Yep. Kwa majina naitwa John Mwingira, ni mtumishi wa TMDA ambaye anaratibu mambo ya PEPMIS, ambapo leo nimekuandalia video ambayo inaonyesha zile changamoto ambayo wamekuwa wakikutana nayo watu viongozi wengi wakati wanataka kuassess watumishi waliopo chini yao. Changamoto kubwa ambao wamekutana nayo so far ni kwamba kumekuwa kuna shida ya kuwaona baadhi ya watumishi ambao wamekuwa wakiwasimamia. Sasa kwenye video hii nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukakabiliana na changamoto hiyo kwa urahisi tu bila hata kuomba msaada, na labda pale ambapo itashindikana pale kutokana na hichi nitakachoelekeza ndipo utalazimika kuomba msaada. Kwa hiyo kwa haraka haraka, ikitokea kwamba unashindwa kuona mtumishi ambaye yuko chini yako, kwa maana ya kutaka kumfanyia assessment, kwa maana ya kwamba umebonyeza, umekuja kwenye sehemu ya assessment, alafu unataka kuassess employee, haumuoni hapa, unafanyaje sasa? Ndio nataka niende nikakuelekee nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukaenda kumfanyia assessment, ukaenda kumtafuta ili uweze kumfanyia assessment. So nitakwenda kuonyesha kwenye akaunti ya mtu mwingine ambaye tunaweza tukaona hiyo kwa urahisi. Yep, nitakwenda kuonyesha kwenye akaunti ya mtu mwingine ambaye tunaweza tukaona hiyo kwa urahisi. Yep, suppose nina head wa unit ambaye anatakia afanye assessment kwa watumishi wake. Anakuja sehemu ya employees assessment, anakuja kwa sehemu ya kusema employee assessment. Akibonyeza hapo anaona watumishi wanne kwake, ambapo yeye kwa msingi ana watumishi zaidi ya huyu, kuna mmoja hamuoni. Sasa jinsi ya kufanya kwa level ya wewe unayefanya assessment ili uweze kuweza kuendelea kufanya assessment, unachokifanya unarudi kwenye dashboard namna moja. Ukirudi kwenye dashboard unaangalia hapa sehemu pameandikwa employee personal information, alafu chini yake utakuta pameandikwa PEPMIS year type, imeandikwa financial year. Unakwenda kwenye hii button iliyoandikwa grey ya blue imeandikwa change to calendar year. Ukibonyeza hiyo itakuuliza change to calendar year, nakwambia change PEPMIS year types, you will be logged out. Hicho wewe unakijua. Kwa hiyo ukibonyeza tu yes, system itakutoa, itakwambia year type change successful, lakini once utakaposema okay itakutoa kwenye mfumo, uta log out. Kwa hiyo utalazimika ku log in tena ili uweze kurudi kwenye mfumo. Ukirudi unakwenda tena sehemu ya kufanya assessment, ataenda kuangalia employee assessment. This time atamuona yule ambaye alikuwa hamuoni mwanzoni, na atamuona yeye, wale wengine wanne atakuwa hawaoni. Kwa atakachokifanya ataendelea kufanya assessment ya huyu kama tulivyoelekezana. Anapomaliza, kama kuna anataka kuendelea kuassess wale wengine, anarudi kwenye the same page dashboard, anakuja kuchange tena hapa financial year. Once it's successful, akilogin tena akaja kwenye assessment, atakuja atawaona wale ambao alikuwa wale wanne tena atawaona hapa. So that's jinsi ambavyo anaweza aka alternate kwa haraka haraka. Hiyo ni option ya kwanza. Ikionekana na hiyo haifanyi kazi, inabidi yule mtumishi sasa aangalie kule ambako kule kwake kweli yeye amemchagua huyu supervisor wake. Kwa mfano kama hapa nikiwa mimi, kwa mfano huyu tuchukue kama ni Donata, yeye hapa, ili aweze kuwa assessed na supervisor wake hapa, lazima hapa upande wa kulia supervisor awe anasoma DG. Kama iko hivi, hata kama iko hivi kwa yule mtumishi kule, anatakiwa sasa hii kazi anaifanya mtumishi. Yule mtumishi anatakiwa aingie kwenye akaunti yake, akienda kwenye akaunti yake aangalie pale sehemu palipoandikwa change supervisor. Akifika hapa abonyeze hiyo change supervisor, afu amwandike huyo supervisor, hata kama amemchagua tayari huyo, aandike tena, amchague huyo supervisor wake, afu asave. Okay, huyu ni current. Kama in case alikuwa hajamchagua itabidi amchague. Yani principle ni kwamba ili aweze kukuassess mtu lazima hapa pawe panasomeka yeye ndio supervisor wako, otherwise haiwezekani akakufanyia assessment. So kuna possibility mbili. Possibility ya kwanza ni kuchange year. Possibility ya pili ni kuangalia kama huyo mtu kweli amekuseti wewe kama supervisor wako, na nafikiri ya kuchange kama supervisor wako ni ya kwanza kabisa, kwa sababu whatever the case, kama hapa haja kuchange haja kuset kama supervisor wake, haiwezekani ukamwona hata ungeenda kuchange ile to calendar year. Hope itakuwa imekusaidia Na kama unaendelea kupata changamoto baada ya kuattempt hizo mbili, basi tafadhali wasiliana na watu wa HR wakuangalie pia kama wewe mtumishi wako kweli amepangwa kwenye sehemu ambayo wewe upo kule kwenye mfumo wao wa HIMS. Jaribu kuwasiliana nao kama imetokea shida hiyo, basi uone jinsi ambavyo utapata msaada zaidi. In case unakuwa una maswali, usite kuuliza kupitia namba 0752 0267 63 64. Asante sana.